Na mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Swali.
Kama kaa?
Siku nyingine tena mnyama kwenye kutafuta ubaya ubwela.
Ya kama kawaida tushindi mzee.
Vipi wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje performance ya Simba ya hivi sasa inayoenda kumkabili Coastal Union?
Babu, performance ya Simba sasa hivi na ubingwa tu mzee. Ni ya ubingwa mwanzo mwisho. Pumzi ya moto.
Coastal Union leo anakula ngapi?
Ah, nimemkosa kosa baba tano.
Tano.
Kwanza ni wangu yule. Yaani yule mimi ni wangu yani. Najipigia tu.
Unajiokotea.
Yaani kama vile embe dodo. Nakota embe chini nini ya mpira wenyewe anasema naliokota. Mmoja kuchukua pointi zangu tatu na goli zangu nne za ushindi kabisa mwanangu. Naendelea kuwa mbele. Si unajua?
Coastal leo amejipanga ujue.
Hata jipangeje kwa mnyama hana cha kufanya mzee. Tangu umeona mbwa mwitu na Simba wakawa kwa pamoja siku zote. Simba ni mbabe zaidi ya wababe.
Kwa leo unakwenda kuwalipa wananchi zile goli nne zao za jana.
Umenisoma? Za kupewa zile mboi, za kutengeneza mazingira zile. Goli za kutengeneza mazingira zile. Njoo mjomba, nakuomba leo uje kuangalia mpira ndani hapo. Leo ndo kuna soka. Simba anaga ushindi wa kubeba bebwa mzee. Wa mazingira hatunaga sisi. Tukifunga tunafunga kihalali, tukishinda tunashinda kihalali. Njoo angalia soka, mpira biriani lenyewe kabisa. Liko na manyama nyama ndani nini. Liko hapa KMC Mwenge leo.
Kwako mchezaji gani ambao unatamani leo akifanya vizuri kwenye mchezo?
Oh, okay, nikikuuliza kwa njia ni nani?
Ah, mimi sio shabiki wa Simba.
Kuna mwingine zaidi ya Fernandez baba. Mavambo, mtu mbadi. Yaani akigusa mpira tu mimi yangu pa.
Kwa nini Mavambo sio Ateba?
Mavambo ndo kila kitu mzee. Ateba anapewa tu mama mzee kula. Anachoka Mavambo pale. Yaani Mavambo anapoa chakula afu anagaia watu, jamani haya ndugu zangu kuleni. Kama vile mwandazi yani anagaia tu akaandae.
Hivi leo ikatokea mkaambiwa mashabiki wa Simba Mavambo anaondoka, itakuwaje?
Kwanza hiyo haiwezi kutokea hiyo.
Dirisha dogo.
Hawezi kwenda popote mzee. Yule tunaye sisi mpaka tunachukua ubingwa wa ndani na ubingwa wa shirikisho. Tutamwambia aende, lakini kwanza haiwezi kwenda.
Bingwa wa shirikisho?
Nakwenda kuchukua ubingwa, uamini au?
Inawezekana.
Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho. 24 25 Simba bingwa. Ligi ya ndani Simba bingwa shirikisho.
Vipi kuhusu kikosi cha leo? Unaweza kutupangia kikosi first 11 yako ambao unatamani kwa siku ya leo kama kocha Fadlu atakisikia basi aweze kuwatia ndani kwanza.
Siwezi kumpangia kocha kwa chochote mzee. Siwezi kumpangia kocha kwa chochote yani.
Kwako wewe.
Yaani mimi siwezi kumpangia kocha kwa lolote unalojua wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo yote anayekuja fresh.
Mimi ndio wote nawakubali. Yaani yote ambaye hatacheza leo kwa mimi alhamdulillah anaweza. Sijamuona ambaye mpaka sasa hivi katika kikosi changu. Anatoka ndiye anaingia ndiye. Wote ni moto ndugu yangu.
Ujua Elie Mpanzu kwenye kikosi chenu
Hatari baba, hatari kabisa. Yaani hatari. Maji atatamma mwanangu. Chote kwa process kwamba Mungu hapa tarehe 19 yupo uwanjani mwanangu. Tafutana wazee wa kazi huko.
Tarehe 19 si hana kibali cha kucheza ligi?
Sheria si unazijua lakini mzee.
Nazijua.
Yule mchezaji huru mzee.
Mchezaji huru lakini hajasajiliwa bado.
Lolote lolote alikwambia Mpanzu hajasajiliwa nani?
Simba
Na amekwambia Mpanzu hajasajiliwa.
mmemsajili lakini hamjasajili kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania.
Wewe sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako, tulia tuli muone Mpanzu pale. Sawa eh? Umuone Mpanzu pale ndani mzee. Ndio utakapojua kwamba yule kasajiliwa.
Kwani kanuni zinasemaje?
Nakwambiaje? Sisi hatuongei sana. Sasa tuende uwanjani.
Kwa hiyo Mpanzu tarehe 19 uhakika.
Kuna asilimia kadhaa anaweza akacheza kama vitafuata vigezo, lakini najua kabisa kwamba kwa figisu figisu za mpira ndani hapa lazima tabaniwa. Mimi naijua hiyo.
Kwa hiyo ni figisu figisu.
Kuna figisu nyingi sana mpira wetu wa kibongo ndugu yangu.
Ila tukisema kikanuni tarehe 19 hatumuoni.
Kikanuni? Kwani kanuni nasemaje mpira mzee?
Kanuni inasema mchezaji ambaye amesajiliwa ligi ikiwa imeshaanza atasubiri dirisha linalofuata, ila kwa yeye ambaye hajacheza michuano ya shirikisho au klabu bingwa kwa timu ambayo inashiriki CAF anaruhusiwa kucheza. Ina maana hiyo Mpanzu tutarajie kumuona rasmi kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na Simba, ila sio kwenye ligi kabla dirisha dogo.
Lolote linaweza likatokea mzee. Lolote linaweza likatokea. Mimi naye tuwe wapenzi watazamaji. Lolote linaweza likatokea.
Mmejipanga kumtumia tarehe 19.
Kabisa mwanangu. Atakuja kulia mtu pale. Watakuja kugombana huko.
Wanakufa ngapi hiyo tarehe 19?
Mwendo wa 3-3 sasa hivi Simba mzee. Simba ni mwendo wa 3-3. 3-3.
Wao jana wamesema tunawafunga midomo.
Kwa zile nne walizoshinda pale. Sasa wewe mwanangu simuona kabisa mpira ule nani matokeo ya kupanga ya kutengenezwa kabisa yale. Wewe kipa mpira hata unaona daka wewe. Magoli gani yale? Ushindi wa figisu figisu wa bahasha sisi hatutaki. Tunaenda ushindi wa haki. Bila hela tuwacheze mpira. Kwanza ligi inaenda kuharibika mshikaji wangu. Udhamini unaochukua mdhamini mmoja na timu 10 20. Hakuna ligi hivyo duniani mboi. Pamba bosi wao nani? Pamba.
Yanga SportPesa ndo mdhamini au Pamba GSM.
JC nani? JSM. Yanga mdhamini wao nani?
SportPesa.
Alafu mwingine nani?
GSM anawasaidia.
Asante sana, nashukuru sana kwa swali lako zuri sana. Sina la kuongea lingine lolote.
Oh, shukrani.
Niko nakutakia leo jioni njema mwanangu.
Shukrani.
Pamoja.
Na mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa?
Siku nyingine tena mnyama kwenye kutafuta ubaya ubwela.
Ya kama kawaida tushindi mzee.
Vipi wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje performance ya Simba ya hivi sasa inayoenda kumkabili Coastal Union?
Babu, performance ya Simba sasa hivi na ubingwa tu mzee. Ni ya ubingwa mwanzo mwisho. Pumzi ya moto.
Coastal Union leo anakula ngapi?
Ah, nimemkosa kosa hapa tano.
5.
Kwanza ni wangu yule. Yaani yule mimi ni wangu yani. Najipigia tu.
Unajiokotea.
Yaani kama vile embe dodo. Nakota embe chini nini ya mpira wenyewe anasema aliokota. Mmoja kuchukua pointi zangu tatu na goli zangu nne za ushindi kabisa mwanangu. Naendelea kuwa mbele. Si unajua?
Coastal leo amejipanga ujue.
Hata jipangeje kwa mnyama hana cha kufanya mzee. Tangu umeona mbwa mwitu na Simba wakawa kwa pamoja siku zote. Simba ni mbabe zaidi ya wababe.
Kwa leo mnakwenda kuwalipa wananchi zile goli 4 zao za jana.
Umenisoma? Za kupewa zile mboi, za kutengeneza mazingira zile. Goli za kutengeneza mazingira zile. Njoo mjomba, nakuomba leo uje kuangalia mpira ndani hapo. Leo ndo kuna soka. Simba anaga ushindi wa kubeba bebwa mzee. Wa mazingira hatunaga sisi. Tukifunga tunafunga kihalali, tukishinda tunashinda kihalali. Njoo angalia soka, mpira biriani lenyewe kabisa. Liko na manyama nyama ndani nini? Liko hapa KMC Mwenge leo.
Kwako mchezaji gani ambao unatamani leo akifanya vizuri kwenye mchezo?
Oh, okay, nikikuuliza kwa njia ni nani?
Mimi sio shabiki wa Simba.
Kuna mwingine zaidi ya Fernandez baba. Mavambo, mtumbadi. Yaani akigusa mpira tu mimi yangu pa.
Kwa nini Mavambo sio Ateba?
Mavambo ndo kila kitu mzee. Ateba anapewa tu mama mzee kula. Anachoka Mavambo pale. Yaani Mavambo anapewa chakula afu anagaia watu, jamani haya ndugu zangu kuleni. Kama vile mwandazi yani anagaia tu akaandae.
Hivi leo ikatokea mkaambiwa mashabiki wa Simba Mavambo anaondoka, itakuwaje?
Kwanza hiyo haiwezi kutokea hiyo.
Dirisha dogo.
Hawezi kwenda popote mzee. Yule tunaye sisi mpaka tunachukua ubingwa wa ndani na ubingwa wa shirikisho. Tutamwambia aende, lakini kwanza haiwezi kwenda.
Bingwa wa shirikisho?
Nakwenda kuchukua ubingwa, uamini au?
Inawezekana.
Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho. 24 25 Simba bingwa. Ligi ya ndani Simba bingwa shirikisho.
Vipi kuhusu kikosi cha leo? Unaweza kutupangia kikosi first 11 yako ambao unatamani kwa siku ya leo kama kocha Fadlu atakisikia basi aweze kuwatia ndani kwanza.
Siwezi kumpangia kocha kwa chochote mzee. Siwezi kumpangia kocha kwa chochote yani.
Kwako wewe.
Yaani mimi siwezi kumpangia kocha kwa lolote unalojua wewe ndugu yangu.
Kwa hiyo yote anayekuja fresh.
Mimi ndio wote nawakubali. Yaani yote ambaye hatacheza leo kwa mimi alhamdulillah anaweza. Sijamwona ambaye mpaka sasa hivi katika kikosi changu. Anatoka ndiye anaingia ndiye. Wote ni moto ndugu yangu.
Ujua Elie Mpanzu kwenye kikosi chenu
Hatari baba, hatari kabisa. Yaani hatari. Maji atatamma mwanangu. Chote kwa process kwamba Mungu hapa tarehe 19 yupo uwanjani mwanangu. Tafutana mzee wa kazi huko.
Tarehe 19 si ana kibali cha kucheza ligi?
Sheria si unazijua lakini mzee.
Nazijua.
Yule mchezaji huru mzee.
Mchezaji huru lakini hajasajiliwa bado.
Lolote lolote alikwambia Mpanzu hajasajiliwa nani?
Simba
Ndio amekwambia Mpanzu hajasajiliwa.
mmemsajili lakini hamjasajili kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania.
Wewe sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako, tulia tu umuone Mpanzu pale. Sawa eh? Umuone Mpanzu pale ndani mzee. Ndio utakapojua kwamba yule kasajiliwa.
Kwani kanuni zinasemaje?
Nakwambiaje? Sisi hatuongei sana. Sasa tuende uwanjani.
Kwa ile Mpanzu tarehe 19 uhakika.
Kuna asilimia kadhaa anaweza akacheza kama vitafuata vigezo, lakini najua kabisa kwamba kwa figisu figisu za mpira ndani hapa lazima tabaniwa. Mimi naijua hiyo.
Kwa hiyo ni figisu figisu.
Kuna figisu nyingi sana mpira wetu wa kibongo ndugu yangu.
Ila tukisema kikanuni tarehe 19 hatumuoni.
Kikanuni? Kwani kanuni nasemaje mpira mzee?
Kanuni inasema mchezaji ambaye amesajiliwa ligi ikiwa imeshaanza atasubiri dirisha linalofuata, ila kwa yeye ambaye hajacheza michuano ya shirikisho au klabu bingwa kwa timu ambayo inashiriki CAF anaruhusiwa kucheza. Ina maana hiyo Mpanzu tutarajie kumuona rasmi kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na Simba, ila sio kwenye ligi kabla dirisha dogo.
Lolote linaweza likatokea mzee. Lolote linaweza katokea. Mimi naye tuwe wapenzi watazamaji. Lolote linaweza katokea.
Mmejipanga kumtumia tarehe 19.
Kabisa mwanangu. Atakuja kulia mtu pale. Watakuja kugombana huko.
Wanakufa ngapi hiyo tarehe 19?
Mwendo wa 3-3 sasa hivi Simba mzee. Simba ni mwendo wa 3-3. 3-3.
Wao jana wamesema tunawafunga midomo.
Kwa zile eneo alizoshinda pale. Sasa wewe mwanangu simuona kabisa mpira ule nani matokeo ya kupanga ya kutengenezwa kabisa yale. Wewe kipa mpira hata unaona daka wewe. Magoli gani yale? Ushindi wa figisu figisu wa bahasha sisi hatutaki. Tunaenda ushindi wa haki. Bila hela tuwacheze mpira. Kwanza ligi inaenda kuharibika mshikaji wangu. Udhamini unaochukua mdhamini mmoja na timu 10 20. Hakuna ligi hivyo duniani mboi. Pamba bosi wao nani? Pamba.
Yanga SportPesa ndo mdhamini au Pamba GSM.
JSM nani? JSM. Yanga mdhamini wao nani?
SportPesa
Alafu mwingine nani?
GSM anawasaidia.
Asante sana, nashukuru sana kwa swali lako zuri sana. Sina la kuongea lingine lolote.
Oh, shukrani.
Niko nakutakia leo jioni njema mwanangu.
Shukrani.
Pamoja.